Jana ilikuwa ni tarehe 17, ambapo tarehe 17 Yanga na Africans tumeishuhudia ikiingia fainali ya kombe la shirikisho Afrika, ambapo imeweka historia kwa mara ya pili baada ya Simba Sport Club kufanya hivyo mnamo mwaka 1993, ambapo iliingia fainali kwa mara ya kwanza na kushuhudia timu kutoka Tanzania ikiingia fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Naitwa Discriminus Tobias, hii ni Lumen TV na hii ni Sports Cycle. Niko hapa kuongea na wadau kuhusu Yanga kuingia ama kutinga fainali ya shirikisho kombe la shirikisho Afrika, ambapo ni kama imeweka historia hivi baada ya Simba kuishuhudia ikifanya hivyo mwaka 1993. Ni takriban miaka 30 iliyotulia, iliyokaa ikatulia mpaka kushuhudia timu nyingine kutoka Tanzania ikiingia kombe la shirikisho fainali. Naongelea fainali tena kibabe, sio tu kuingia hivi kibabe. Niko na baadhi ya washikaji ambao tutaanza kuongea na wadau mbalimbali wa soka, ambapo tutaongea, tutajadili. Tunaanza na mshikaji hapo ambaye tutajadili. Ni kawaida kwa timu zingine tumeshuhudia kutoka Warabuni ama kutoka Afrika Kusini kuingia fainali, lakini kwa timu kutoka Tanzania nyingi zilikuwa zikiishia robo fainali ama makundi tu zinachomoka. Na tunakumbuka mara mwisho Simba wamefungwa na Wydad Casablanca kwa penati, ambapo walitolewa ligi ya mabingwa Afrika kwa mikwaju ya penati na wakaishia robo fainali. Walifanya hivyo misimu minne mfululizo, lakini Yanga toka wameingia kwenye mbadiliko ama mfumo tofauti wa uongozi, wameingia fainali kwa kumfunga tena nyumbani Marumo Gallants kutoka Afrika Kusini. Niko na jamaa hapa ambaye atanambia anaitwa nani, alafu atanambia yeye ni shabiki wa timu gani hapa Tanzania, ambapo ameshuhudia klabu ya Yanga ikiingia fainali na maoni yake ni yapi. Inakuwaje mwanangu? Jina, tuanze na jina kwanza, alafu niambie unashabikia timu gani?
Naitwa Oswald.
Oswald, timu gani ambayo hapa Tanzania? Msimbazi. Niko na mtani bwana wa Yanga. Ni sawa. Jana bwana ilikuwa ni jambo la nchi, kwa sababu ni timu pekee ambayo imebaki klabu ya imebaki ligi ama shirikisho kuingia fainali ama kwenye michuano hiyo baada ya Simba kutoka robo fainali ligi ya mabingwa, si ndio? Upi mtazamo wako ama maoni yako baada ya Yanga kutinga fainali ya kombe la shirikisho Afrika kwa mara ya kwanza tangu miaka 30 imepita?
Niliwapongeza, nimewapongeza kwa kweli.
Kutoka ndani ya moyo au ile?
Mimi ni mpenda mpira, mpenda soka. Kwa hiyo walifanya hivyo. Sio kwamba wameanza, tulianza sisi, wamejifunza kwetu, wameenda fainali nao.
Kwani kipindi hicho ulikuwa na miaka mingapi? Kipindi Simba inaingia fainali ulikuwa na
Miaka mingi sana bro.
miaka mingapi?
Kama 10 hivi.
Sasa 10 ulikuwa ushaanza kufuatilia boli.
Si ndio maana
Na kipindi hiyo nakumbuka kipindi hiyo kulikuwa kuna cha ya masuala ya Instagram.
kulikuwa hamna.
Kwa hiyo ilikuwa ni radio, yani radio fresh. Kwa hiyo ulikuwa unafuatilia, yani unaweza kuniambia hata mchezaji mmoja ambaye alikuwepo kipindi
Juma sio akina nani au akina
wote waliingia. Tunakumbuka Simba ilipoingia fainali ilifungwa goli 2-0. Si ndio nyumbani. Lakini walitoka sare nyumbani. Waliingia na timu moja inaitwa Adjame ya Ivory Coast. Stella Adjame ya Ivory Coast, ambapo nyumbani Ivory Coast wali draw 0-0, lakini walipokuja hapa Tanzania wakafungwa goli 2-0. Si ndio? Umesema mchezaji gani alikuwepo?
na huyu goalkeeper alikuwa nani, Mungu wangu nishamsahau.
Sawa, ni muda mrefu sana. Sasa Yanga anaingia fainali, anaingia na USM Alger ambaye tunakumbuka mwaka 2018 alimfunga Yanga nyumbani. Alimfunga nyumbani kwa Alger, alimfunga goli 4-0, lakini alipokuja nyumbani Yanga akamfunga goli 2-1.
Si Alger alianza nyumbani akafungwa goli 2-1.
Goli 2-1.
Akaenda Algeria akapigwa goli 4 bila majibu.
Sawa, ndio wanakutana naye fainali sasa. Upi mtazamo wako kwako?
Ni game ngumu, ni game ngumu sana kwa sababu kwanza wale ni Waarabu. Watu wanajua vigisu vya Waarabu, tunavijua. Lakini kwa Yanga ya sasa hivi siongee unafiki. Wamejipanga, wana vikosi, kikosi kipana. Wanaweza. Maana kwanza advantage waliokuwa nayo, finali inachezwa mara mbili, home and away.
Na wanaanzia nyumbani.
Wanaanzia nyumbani. Wanaweza wakafanya walichofanya na Malmo Galaxy, afu then wakaenda kumaliza kazi wao.
Na itakuwa ni tarehe 29.
Ndio nadhani mwezi huu.
Unadhani kitu gani ambacho Yanga kitawabeba zaidi kwenye game hiyo?
Game hii kitakachowabeba sana kwanza hofu. Hofu ya wapinzani wao. Kwanza walishakutana nao, wanawajua.
Walishacheza nao, wanawajua. Kwa hiyo wataingia kwa hofu kwamba tushakutana na hii timu tukawafunga, tukafungwa, then tukaja tukapata matokeo nyumbani kwetu. Sasa wao watakavyokuja, watakuja na tahadhari ya kutokufungwa ili waende kumaliza kazi nyumbani kwao. Lakini Yanga nao wamebahatika sana kupata kocha, wana kocha mzuri, anajua mahesabu ya kufanya hesabu, ana wachezaji wa kubadilisha. Wana wachezaji wote, hamna mchezaji ambao unasema yuko mbali, wanashabiana yani. Yaani anaweza kaanza na Aziz Ki, anaweza kaanza na Mudathiri, anaweza kaanza na mchezaji yoyote aliyoko benchi kwa Young African ni wazuri.
Sawa, tunakumbuka mara mwisho Yanga wametolewa ligi ya mabingwa na Waarabu, si ndio? Lakini pia Al Hilal, si ndio? Lakini pia walipokuja kuwapa nafasi ya Yanga kusonga mbele kwenye shirikisho sasa walikuwa ni Waarabu pia, si ndio? Ambapo walishinda nyumbani. Yaani walishinda kule kwao wakifunga goli moja, goli la Aziz Ki, si ndio? Unadhani kwa Waarabu kitu gani ambacho Waarabu wanatuzidi zaidi ukilinganisha, ukiangalia asilimia kubwa hata Simba ametolewa na Mwarabu, si ndio? Kitu gani Waarabu wanatuzidi sana kwenye soka?
Kwa upande wa wenzetu Afrika Magharibi ni kwamba wamewekeza kwa wachezaji wao na kwa hela vile vile. Kwa Tanzania mchezaji kumlipa mshahara tu kwa mwezi bilioni 1 ni kitu kigumu sana. Umeona? Wale wanamotisha kwa vilabu vyao, vilabu vyao vimeanza muda mrefu, wana academy, wanachukua wachezaji popote wanapotaka, wanapojisikia. Kwa hiyo wamewekeza soka lao, wameliwekeza, wamewekeza sana kule kuliko sisi, kuliko sisi.
Sawa, neno moja kwa Yanga tarehe 29.
Kila la heri.
Nicho tu. Sawa, jamani Msimbazi, Simba Sport Club. Ya Simba ametoka patupu, swali la mwisho. Simba ametoka patupu msimu huu, si ndio? Sio FA, si ndio? Wala ligi kuu. Unadhani kitu gani Simba ibadilishe ili msimu ujao wafanye vizuri zaidi?
Kama unavyojua binadamu sio maroboti. Umeona? Sio hawaendeshwi. Wale binadamu wanatumia damu, wanatumia nguvu. Kwa hiyo cha kufanya Simba ni wafanye usajili, wafanye usajili wa mihemko, kwamba waende YouTube, yani watengeneze program kwamba tuna mtu maalum wa kusajili, wa kufanya usajili. Umeona? Wa kufuatilia mchezaji mwanzo mpaka mwisho. Sio mtu unaletewa mchezaji wa YouTube. Kuna maeditor bro. Wanamuedit mchezaji unaona Sawadogo. Mimi ni mshabiki wa Simba lakini Sawadogo mimi bro tumepigwa.
Kwa hiyo mkubali kabisa.